Course ni Ayo TV na Ayo TV imefika mpaka South Africa, na hii yote ni kwa ajili ya kukusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali kutokea hapa SA, na tukasema si haba tuweze kubisha hodi pia kwa ZariTheBosslady mpaka nyumbani kwake ili tuweze kukusogezea udambwi dambwi ambao unamhusu yeye. Vipi kuhusiana na maisha yake akiwa nyumbani, anaishi vipi akiwa na watoto, mali anazomiliki pamoja na baadhi ya mambo mengine ambayo utayafahamu kuhusiana na Zari, na umekuwa ukijiuliza sana Zari anaishi vipi huku South Africa. Tumefika Pretoria, mahali ambapo anaishi Zari, na tunaye Zari kwenye exclusive interview na Ayo TV. Zari, mzima?
Mzima, mambo.
Safi. Ha, nimefurahi kukuona.
Asante.
Maisha, maendeleo ya hapa yakoje?
It's so good. Baridi kidogo sasa hivi, naona tumekaa kwenye blankets, coffee na nini, but it's all good.
Okay. Okay, Watanzania wana mengi ya kufahamu kuhusu wewe, na sisi tulivyofika South tukasema lazima tutembelee Pretoria tuje kufahamu maisha yako ya kinyumbani, ratiba zako kwa siku zikoje?
Nikiamka naangalia watoto kama wanaenda shule. Sio lazima niwavalishe, lakini nione yani wamevaa vizuri, wako sawa, Tifa nywele zimesukwa vizuri na vitu kama hivyo. Nikimaliza naoga naenda ofisini. Na nikiingiaga ofisini yani ndio inakuwaga busy until late, yeah.
Okay. Na ofisini umezoea kuingia muda gani?
Ofisini sina muda, mi ndio boss lakini napenda kazi yangu na most of the time vitu vingi vinategemea mimi kama CEO for final decisions. Na ujue we have about 11 branches. Sasa hiyo inanifanya nikuwe ofisini muda mrefu, so I spend a lot of time in my office.
Okay.
Sina site nafika saa 2 ama 4, lakini I spend so much time in my office.
Ofisi ninayoizungumzia hapa ni chuo.
Chuo ni Oh, yeah, ni college.
College, I mean.
Yeah.
Okay. Safi. Kabla tuje kwenye hayo maisha mengine ya shule na nini, ratiba ya watoto umesema wanaenda shule asubuhi, uwapeleki wewe, kuna mtu anawapeleka? Kwa sababu tumezoea kuna wazazi wengine wanawapeleka kwanza watoto shule, alafu na wao ndo wanaenda kazini.
Zamani nilikuwa nawapeleka wale wakubwa, alafu sasa hivi wameingia boarding school. Au wadogo pia Tifa na Nila nilikuwa nawapeleka, lakini inafika muda kama yani una vitu vingine, saa zingine nilikuwa natembea kwenye branch, silali Pretoria. Nikaona yani hata saa zingine nikitembea narudi late after 7 na shule yenyewe inafunga 5, so hapo ndio nikasema wacha nipate driver. So wana driver nawapeleka asubuhi na dada, wanaondoka na dada na driver, alafu jioni pia wanarudisha. Lakini kabla hawajarudisha wanakuja kumtoa dada waende, yani hawawezi kutembea peke yao na driver kabisa, hawawezi.
Okay. Safi. Na kwa sababu uko busy na ratiba, unapataga muda wa kupika au mpaka iwe ni weekend tu?
Yani kupika, it's my hobby. I love cooking, so weekend napika kabisa. I love it. Weekend ndio kabisa nafanyaga a little bit of a buffet. Kaka zangu wanakuja pale, ule wifi wangu Suki the drama queen anakujaga, dadangu pia siku zingine na marafiki zangu. Alafu weekend ndio sana kabisa watoto wanakuwa nyumbani, so it's something beautiful ukipika, watu wana enjoy because during the week sometimes umechoka. So I don't really cook so much during the week.
Okay. Chakula gani unapenda kupika zaidi?
Vegetables, lamb curry, rice, yani vitu tofauti tofauti, tambi, chapati also, that's my favorite.
Okay.
Yeah.
Safi. Umemisi nini kutokea Bongo, Dar es Salaam, Tanzania? Kwenye upande huo wa vyakula kwanza kabla tujaja kwenye mambo mengine.
Chapati, vitumbua and samosas. Kuna anti moja anaita Bi Zainab. Yes, sasa ule dada anapika. Anaitwa Bi Zainab lakini ni auntie. She's so good. So na miss sana chakula chake.
Okay, na kingine ambacho una miss?
Biriani, pilao, tena sio pilao ya Masaki, ile pilao ya, yeah, that is probably the best pilao I've ever tasted.
Ya Uswahilini. Okay.
Anything else I'm missing down? Not really. I love the weather. It's hot. Sasa ukisikia hii baridi na da, the difference. Yeah, so I really miss the weather. It's the same thing as Uganda.
Okay. Safi. Turudi hapa hapa SA. Kuna maswali mengi Watanzania wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na wewe, mali, magari, nyumba na nini. So far hapa una nyumba ngapi?
Tatu. Tulikuwa tunazo na Ivan, alafu ndio nimeongeza moja sasa hivi.
Hii ni ya mume wangu sasa until I'm officially married to him, hapo ndio I can claim, me and my husband own a house. So sasa hivi zitakuwa tu nne.
Okay. Nne. Nyumba nne.
Four.
Four.
Yeah.
Hizo tatu umetuambia ni ambazo ulinunua ukiwa na
Na Ivan moja kabisa, Ivan amenunua kama it was our first house, amenunua in his name. Ya pili tumenunua under Brooklyn City College, tulikuwa both directors of the company. Alafu the third one ndio hiyo, ni kama wengine wanasema wanapenda kusema ni condo ama townhouse, kitu kama hiyo. And then the fourth one is the one that I just bought now.
Ambayo ni mpya.
Ni mpya.
Okay.
Yeah.
Una matarajio ya kuhamia huko lini? Watanzania wanatamani kufahamu, sababu wanajua sasa hivi unakaa kwenye nyumba ya Nasibu.
Nyumba ya Nasibu sio tatizo, sio nyumba ya Nasibu. Can we correct it? Nyumba ya watoto. Okay, if I may just put it that way. Nyumba ya watoto. Hata kama it's written under his name, mimi nimetumia akili kusema okay fine. Nimezaa na Nasibu and looking at everything that's happening, lazima kutokee investment, something that the kids can look onto, the fact that wako kwenye foreign land. So he can claim it if he wants, he has a right. Lakini mi naona kama ni nyumba ya watoto. So kuhamia to my new house, naona it's gonna be probably September, because inachukua 6 to 8 weeks kufanya bond registration, transfer, title deeds and all those things. So it might come early or it might come after. Lakini mi naona kama September, October, probably.
Okay.
Yeah.
Thamani yake ni shilingi ngapi?
I can't give you a price of my house here.
Lakini ni ya bei nzuri tu.
It is. It's a good price. I mean, the fact that I could afford it, it's a good price.
Mwingine atajiuliza labda imenunuliwa mji gani hapa South Africa?
Ndio nini muji ndio nini?
Ya city.
Oh, it's in Pretoria na sehemu inaitwa Silver Lakes.
Safi. Kwenye hizo nyumba tatu mipango ikoje?
Zingine zile yani mpaka sasa hivi wacha nikwambie I've abandoned them. Mpaka tumepita huko umeona yani zimekaa swimming pools. Zimekuwa chafu kabisa. I won't lie to you. Mpaka leo nimeumia nikasema, what am I doing? You know, why have I neglected these houses? Kale kingine kadogo ka townhouse nilikuwa nimeweka kwenye rent. My last tenant ameondoka end of June. So sasa hivi I want to sell it ama sell and buy somewhere else, ama I will still rent it out. Zile zingine lazima zifanywe renovations, alafu niziweke kwenye diplomatic rentals basically. So yeah, zote zitaweka kwenye rentals, not for sale, I think, yeah.
Okay. Kuna biashara nyingine umefungua huko South Africa au unatamani kuifungua maybe hapa au nje hapa?
Ingekuwa food franchise, lakini sio small restaurants, itakuwa like franchise like Nando's, kuna Chicken Licken, vitu kama hivyo. They really making good money.
Okay.
Yeah.
So unafikiria kufanya hivyo?
Yeah, I have plans, but it's something like a 3-5 year projection plan. Yeah.
Okay. Safi. Maana halisi ya neno ZariTheBosslady itakuja
Yeah, definitely. So no, I really want to go into food chain franchise kabisa. There is so much money there and it's a good investment.
ambazo utazileta pia East Africa.
No, honestly, I would be lying. No. Unajua, I love East Africa. Mi natokea East Africa. I'm born and bred Ugandan. Lakini pia economy zetu pia saa zingine haziko stable. Ndio unashangaa. So sometimes investing nyumbani inakuwa a bit risky. Kuna watu wenye wamezoea, huwezi kumwambia njoo South Africa ufanye kitu.
Yeah.
Alafu kuna sisi wenye tumekaa hapa karibu miaka 20, huwezi kuniambia njoo ufanye hivi. Because now I feel like this is home. Yeah, so yeah, maybe the economy is stabilized.
Okay.
Yeah, obviously there's good opportunity.
Okay. Kwenye hizo mali ulizotutajia, umetutajia nyingine ambazo mlitafuta na Ivan, na Watanzania wengi wamekuwa wanahoji, unatumia mali za mume wako, mtu ambaye ulimliachana, sijui sasa hivi umerudi kutumia mali zake na nini na nini. Utaratibu ukoje especially kisheria, kwa sababu wanaamini labda kwa sababu ya watoto ndio maana sasa hivi unasema mali ni zako.
Hamna kisheria South Africa, ningekuwa kama mimi siko na yeye at that time tumewachana, obviously kungekuwepo sheria yenye na protect hivyo vitu na sio mimi, Because wangesema umeachana naye. So, in the best interest of the children, hizi mali sisi ndio tutakaa nazo until they are big, alafu tutawapa, we're not giving you anything. Lakini watu, yani ni public knowledge, wengine wanapenda tu kuongea, sometimes watu wanakufanya ushuke because it kills your self-esteem. But I'm very confident. Mimi na Ivan tumekutana when we had nothing. We hustled our way to build this empire that still stands today, the legacy. Sasa mtu akitoka kule, unajua watu wamejua Ivan sasa hivi vile alikuwa na the money, the champagne. Mimi najua ule maskini kabisa. So you cannot tell me who Ivan is. Wewe ukijifanya unamjua Ivan, I will tell you no, you don't. This is who Ivan is. I know him like this. And you only know the guy who's in the club throwing money and popping champagne. So watu wengi wakisemaga hivyo vitu naona I'm not touched because you know what? It is not the truth. The truth is out there. Nimekutana naye kama hana kitu and we built. And because I built, ninaambiaga watu mimi sio, oh, sijui bati ukinieka you can always change, ama hii furniture you buy a new one. No, naambiaga watu I am the foundation. Mimi ni concrete. So if you want to dig the concrete, then you have to throw the whole structure. The whole structure. So there's a difference.
Okay. Safi. Kuna kingine labda ukweli kuhusiana na hela ambazo zimeachwa. Ni kweli huwezi kutoa fedha za watoto mpaka idhini aidha ya watoto au mwanasheria wa watoto au mpaka watoto watakapokuwa wakubwa wenyewe waseme tunataka kuchukua kiasi. Yaani huwezi kutoa kiasi kikubwa cha fedha benki mpaka idhini hiyo.
Hamna. Kuna vitu vinaitwa ama kuna kitu kinaitwa life policy. Sasa kwa hiyo life policy unakuwa unalipia every month premium ukisema okay, nikifariki my family would get paid out this. So and then unasema when my firstborn gets to 18 he gets his share. When the second one gets to 18, kila mtu in that order. Alafu ukasema okay, this is the percentage for the kids, this is the percentage for me. Mimi yangu nisha claim because hiyo pesa imeandika kwenye percentage, that is my money, nishaitoa. Pinto akifikisha 18 pia atasign yake. So it's like that. Sio eti oh, kuna mali, kuna pesa amewachiwa and he can't touch it. No, ile ni life policy, na life policy ina state kabisa, nikifariki you get your percentage, huyu anapata share yake, ni vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na kule Uganda kuna vitu vingine ambavyo vimeachwa ambavyo unavisimamia so far?
Uganda kuna unfinished hotel. It's a very huge, ziko mbili, they two big buildings worth $5 million and uncompleted. But at this rate, they're sitting at $5 million uncompleted. So hiyo project, unajua vile Ivan amefariki kumekuwa na vitu vingi kidogo, madeni kidogo hivi hivi, nilikuwa nimeweka bidii sana kuwa tunaona hivi nini hizi deni zimelipwa. Tungekuwa tujalipa hizo deni, nyumba zingekuwa zimeenda. Hiyo hotel Uganda ingekuwa imeenda, vitu vingi vingekuwa vimeenda. Lakini vile amefariki, yani nimejitahidi sana sana sana. Ndio watu wakisema oh, pesa za urithi huwezi, hata kama umewacha mamilion ukawachia mwanamke mjinga, sasa hivi miaka 2 hivyo vitu vikawa bado vipo. Shule ingekuwa ishafunga, gari hazipo, manyumba, yani kila kitu, you understand. So it also comes with the brain. Inanikumbusha kakaangu siku ile nani Karim anaita Tingdis on social media, aliniambia unajua mimi sitaki kuzaa na mwanamke mzuri. Nataka kuzaa na mwanamke yani mwenye akili.
Akili, yeah.
Unajua my life story, madada zangu vile ameongea kazi, wanawake wazuri no. Hata kama imetokea kitu, he can trust that woman to say she will take care of my kid, she will raise my kid and vitu kama hizo. So yeah, Uganda kuna hizo buildings, kuna ile Ivan 9, not really much, alafu no, not really much on his side. No, kuna, lakini ile naona tu ni family land. Alafu kukakuwa pia my house. Yeah, in Uganda.
Okay. Safi. Na magari?
Magari Uganda nina magari mawili, kuna Chrysler 300C, alafu I also have a CLK 500 convertible. They're both black cars. Na hiyo Ivan 9.